Mashabiki wa Yanga kisaikolojia wajiandae kwamba wanatakiwa kwenda kuipatia backup timu yao, wanatakiwa kwenda kujaa kiwanjani. Wanapojaa kiwanjani inakuwa ni sign ya kuwaambia wachezaji wao, we are at the back of you, go to fight for us, go fight for our badge. Na hii inaweza kuwasaidia wachezaji mentally kwenda kupambana na kupata matokeo. Mchezo ambao Yanga anaenda kucheza hawahitaji kucheza vizuri. Sawa, huu mchezo Yanga anahitaji kuvuka. Unajua kwenye hizi knockout games we don't need to play the beautiful football. Tunahitaji kushinda mchezo kwenda kwenye next level. You see? So Dar es Salaam Yanga Afrika kwa sasa hawatamhitaji Patrick acheze good football. Watakuona timu inatengeneza nafasi na inashinda. Of course deficiency ya goli moja sio kwa maana goli kubwa sana kwenye football, lakini lazima pia tuweke discipline na respect ya kuwaheshimu Silver Strikers. Kwa nini? Kwanza ni mabingwa wa Malawi, lakini pia wote tulikuwa na surprise the way walivyocheza. So mchezo wa Benjamin Mkapa hauchezi kihistoria kwa maana Yanga waliweza kufanya return nzuri ya CR Belouizdad, lakini mchezo huu na Silver Strikers, kwanza Yanga wapo kwenye kipindi kigumu. Kwenye football timu zote ambazo zimewahi kuwa bora duniani kuna muda zilikuwa katika the prime level, lakini baadaye huwa zinakuja zinashuka kwa maana anguko, decline time. Na nitakukumbusha the prime Manchester United wakiwa na Carlos Tevez, Dimitar Berbatov, Wayne Rooney, Cristiano Ronaldo, Michael Carrick, Paul Scholes, ya Sir Alex Ferguson.
Chini ya Alex Ferguson.
Lakini United baada ya ku overturn Sir Alex Ferguson anaiacha United, anampendekeza David Moyes, ndio? United kikosi kile kile ambacho kilikuwa mabingwa 2013, wachezaji wale wakina Robin van Persie, wakina Wayne Rooney wanashindwa kwenda compete hata kwenye top.
Bwana, karibu sana. Hii ni Like Media, tuko hapa kwa ajili ya kupiga stori za kimichezo, kuzungumza mambo mengi ambayo tutaenda kuyazungumza na mtaalamu hapa tuweze kuyafahamu. Master Sabini, unaweza kumuita hivyo Master Sabini. Ndani yake kuna umaster, yani ni mchambuzi ambaye anaenda kutupa material na anaenda kuzungumzia kuelekea gemu ya Yanga dhidi ya timu ya Silver Strike kutoka nchini Malawi. Na kumbuka hapa tuko Smash House, maeneo ya Masaki. Hii ni sehemu ambayo utapata chakula, utapata vinywaji, utapata vitu tofauti tofauti, pamoja na mambo yetu yale, mambo mengi yako hapa. Kufika hapa ni karibia na Jambo Supermarket, mbele kidogo ya IST, shule ya kimataifa pale ya Tanganyika. Basi unasogea kidogo kwenye kamlima upande wako wa kushoto, Jambo Supermarket kulia, afu wenyewe wako kushoto. Hapo ukifika kuanzia mida ya saa 9 hivi ukifika unapata kila kitu, makulaji, manywaji na vitu kama hivyo. Karibu sana, na hapa tuko kwa ajili ya kupiga story na mchambuzi Master Sabini au mwite Sabini. Tunapiga naye story hapa kuhusiana na swala ya Yanga. Bwana, mambo vipi?
Fresh sana, fresh sana.
Uko vizuri?
Niko poa sana.
Bwana, nataka tuzungumze kuhusiana na gemu ya Yanga wanaenda kucheza na Silver Strike kutoka nchini Malawi. Yanga walipasuka kule goli 1-0 na wanakuja hapa nyumbani Tanzania. Unafikiri Yanga watakuwa na comeback?
Football ni mchezo ambao unaweza kusema hauwezi ukaweka guarantee, lakini kuna muda tunasema kwa maana lazima uheshimu mpinzani wako. Dar es Salaam Young Africa kwa takriban misimu minne mfululizo kwa ligi hapa nyumbani Tanzania imekuwa timu bora sana, lakini pia hata wachezaji ambao Dar es Salaam Young Africa wako nao unaweza kuona quality yao ni kubwa sana. So kwa timu ya Silver Strikers, the Bankers wa kwa maana Malawi, ni timu ambayo ilipatia surprise sana watu wengi na mpaka ikapelekea mwalimu Romain Folz kuweza kufukuzwa. So mimi naamini mchezo ambao utafanyika Benjamin Stadium Mkapa siku ya Jumamosi tarehe 25, Dar es Salaam Young Africa watakuwa na kazi kubwa sana kuweza kupata matokeo ya ku overturn ili kuweza kwenda hatua inayofuata.
Ugumu wake unafikiri ni upi?
Ugumu unakuja kwa maana michuano ya kimataifa kwa maana CAF Champions League ni inakushana na timu ambazo zinakuwa zina wachezaji wazuri, na kama ilivyo kawaida, ujue ugumu ni kwamba timu nyingi tunakuwa hatuzitazami, tunazitazama zikicheza mpaka na Simba na Yanga, lakini pia ni timu ambayo ni bingwa wa Malawi, lakini pia umeweza kuona wanavyocheza, ni timu ambayo wako kwenye ubora kwenye eneo la kati, lakini pia wanavyozuia ni discipline kubwa sana kuweza kucheza na kina Pacome Zuzu, lakini pia unaweza ukaona wameweza kuondoka na clean sheet. Kwa timu ya aina hii huwezi kuichukulia poa. So ni timu ambayo inazuia vizuri na defense ina respect ya mpinzani kwa maana ubora wake, lakini pia nimewaona ni wazuri kwenye counter attack football, wakichukua mpira kwenye eneo la kati kwenda kwenye transition, wamekuwa wako superb sana Silver Strikers.
Kwa hiyo unaona kama Yanga huenda wakatolewa kwenye mashindano na timu kutoka Malawi.
Kuna wakati hata Simba Sports Club dhidi ya UD Songo, nobody ambaye alikuwa ame expect. Jwaneng Galaxy pia walikuja hapa wakawatoa Simba. In football anything can happen, kwa sababu unajua football ni mchezo ambao hauwezi kucheza kwa hisia. Unacheza kwa mbinu, lakini pia na ubora wa wachezaji. So kama Dar es Salaam Young Africa watashindwa kuchenga karata zao vizuri, anything can happen in football. Lakini hauwezi ku underestimate uwezo wa Dar es Salaam Young Africa, quality ya wachezaji wao. So lakini kwenye football tunaweka room kusema kwamba Silver Strikers wako na asilimia 50 pia kwa sababu wanaongoza, lakini pia Dar es Salaam Young Africa home advantage. Uwanja Benjamin Mkapa, timu nyingi zimekuwa zikija pale hazifurahishwi kucheza kwa sababu mashabiki wao wanakuwa wengi, lakini pia timu Simba na Yanga wamekuwa wakitumia tunasema facilities nyingi kuweza kushinda michezo.
Nakumbuka gemu ya Yanga dhidi ya Belouizdad, CR Belouizdad, ambao walikuwa wamefungwa kwenye kundi lao ambalo Belouizdad, Al Ahly, Yanga na ilikuwa ni Medeama.
Yeah.
Yanga wanatoka kwenye comeback ya Belouizdad nyumbani kwao. Kule Yanga alikuwa amefungwa kama nitakuwa nakumbuka vizuri kwa goli 2-0 kama sio 3.
Goli tatu.
Lakini Yanga wakarudi hapa wakaja kushinda goli 4. Inaweza kawashinda Yanga kufanya comeback kwa upande wa CR Belouizdad, kwa upande wa Silver Strike kama ambavyo ilifanya kwa upande wa Belouizdad.
Silver. Unajua football sio mchezo wa historia, kwa maana labda ulifanya kitu fulani mwaka fulani na mwaka huo kiweze kurejea, lakini kuna kazi ya kufanya. Lakini nimekuambia of course deficiency ya goli moja sio kwa maana goli kubwa sana kwenye football, lakini lazima pia tuweke discipline na respect ya kuwaheshimu Silver Strikers. Kwa nini? Kwanza ni mabingwa wa Malawi, lakini pia wote tulikuwa na surprise the way walivyocheza. Unaweza kuona midfield yao Cheese Vunga alikuwa superb sana kiwanjani. Kuna watu akati goli enda kutengenezwa alianguka chini akiwa anaondoka na mpira. So kwenye football tunaamini kwamba timu ya Ina Silver Strikers ilitupatia surprise. So mchezo wa Benjamin Mkapa hauchezi kihistoria, kwa maana la Yanga waliweza kufanya return nzuri ya CR Belouizdad, lakini mchezo huu na Silver Strikers, kwanza Yanga wapo kwenye kipindi kigumu. Yanga wamemfukuza kocha, lakini pia Yanga michezo ambayo ya nyuma ambayo wamecheza haikuwa inacheza vizuri, na mpaka mashabiki wao walikuwa wanakuja kusema kwamba hawariziki, wanashinda lakini hawariziki na timu yao. Kwa hiyo wote hapa tuko dilema kusubiri kwamba je, Dar es Salaam Yanga Africa itachezaje bila Romain Folz kwa mara ya kwanza? Je, wata upgrade game yao? Lakini pia je, wachezaji watakuwa wamejitoa? Kwa sababu tuliona mchezo uliopita Mudathir Yahya kiwango chake kilikuwa sio kile. Pacome Peodoh Zuzu we know is a very good player, quality, lakini pia unaweza ukasema ni aina ya mchezaji ambaye ana klasi yake fulani ambayo ameshajiwekea, lakini haikuwa Dar es Salaam Yanga hivyo. Yanga ambayo ilikuwa imecheza michezo ya nyuma siku za nyuma hapa kabla ya kufukuzwa Romain Folz haitengenezi sana nafasi. Kwa hiyo je, tunatamani kuona je, siku ya Jumamosi Dar es Salaam Yanga Africa wata upgrade kwenda kutengeneza nafasi na kuushinda mchezo.
Patrick Mabedi anatakiwa kupewa ili jukumu, kama akishindwa naye ni kwamba ameshindwa au ni kwamba timu kwa kipindi hiki unafikiri anawezekana akaipandisha ghafla na ikaenda kuweka kupata ushindi, kwa sababu pia yeye mwenyewe anatoka Malawi. Picha unaiona ya Yanga chini ya Patrick Mabedi ikifungwa kwa sababu ya kocha au ikifungwa kwa sababu timu imeshuka au ikifanya vizuri kwa sababu ya uzoefu wake kuwepo nchini Malawi.
It's too early to judge a coach for this time. Unajua yeye ni caretaker kwa muda huu, lakini Patrick is a good coach kwa sababu yeye anaamini sana kwenye attacking football, lakini pia kwa aina ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa ambacho wako nacho, unaongelea kina Mudathir Yahya, wakina Azizi Andambwile, unamwongelea mtu kama Dickson Job captain. So ina wachezaji ambao kina Mohamed Hussein Zimbwe, kina Shedrack Boka wana hiyo quality. So wana Yanga wanategemea kumuona Patrick kama kocha caretaker akienda kuonesha yeye ana mbinu za aina gani. Kwenye huu mchezo ambao Yanga anaenda kucheza, hawahitaji kucheza vizuri. Sawa, huu mchezo Yanga anahitaji kuvuka. Unajua kwenye hizi knockout games we don't need to play the beautiful football. Tunahitaji kushinda mchezo kwenda kwenye next level. You see? So Dar es Salaam Yanga Africa kwa sasa hawatamhitaji Patrick acheze the good football. Watakuona timu inatengeneza nafasi na inashinda. Lakini nitakukumbusha tu hata Silver Strikers hawatakuja hapa kutembea, watakuja kushindana. So wachezaji wa Yanga, mashabiki wa Yanga kisaikolojia wajiandae kwamba wanatakiwa kwenda kuipatia backup timu yao. Wanatakiwa kwenda kujaa kiwanjani. Wanapojaa kiwanjani inakuwa ni sign ya kuwaambia wachezaji wao We are the back of you, go to fight for us, go fight for our badge. Na hii inaweza kuwasaidia wachezaji mentally kwenda kupambana na kupata matokeo. Nitakukumbusha juzi Manchester United dhidi ya Liverpool. Ni mchezo ambao United hawakupewa nafasi kubwa kuweza kupata matokeo, lakini United wameenda kupambana kwa sababu ya mashabiki. Harry Maguire baada ya mchezo kumalizika, yeye ndo alifunga ile header ambayo ilienda kupata Manchester ushindi. Anasema tumefanya hivi kwa ajili ya mashabiki zetu. So hata mashabiki wa Yanga wakaenda kwenye wakijaa, wachezaji watakuwa na sababu ya kwenda kupambania kwenda kupata ushindi kwenye huo mchezo.
Ukizungumzia Yanga, hebu tufanye imagination hivi. Mfano Yanga kama akipasuka, watakuwa wamepasuka kwa sababu ya wachezaji au ni kocha atakuwa amesababisha kupasuka kwa Yanga? Na kama ikitokea hivyo, hata Mabedi mwenyewe atakuwa hatoshi sasa.
Kwenye football timu zote ambazo zimewahi kuwa bora duniani kuna muda zilikuwa katika the prime level, lakini baadaye huwa zinakuja zinashuka, kwa maana anguko, decline time. Na nitakukumbusha the prime Manchester United wakiwa na Carlos Tevez, Dimitar Berbatov, Wayne Rooney, Cristiano Ronaldo, Michael Carrick, Paul Scholes, ya Sir Alex Ferguson.
Chini ya Alex Ferguson.
Lakini United baada ya ku overturn Sir Alex Ferguson anaiacha United, anampendekeza David Moyes, ndio? United kikosi kile kile ambacho kilikuwa mabingwa 2013, wachezaji wale wakina Robin van Persie, wakina Wayne Rooney wanashindwa kwenda compete hata kwenye top 4 na wanaanguka, na from there United ilianguka, si ndio? Mpaka leo inajitafuta haijajipata, si ndio? Real Madrid inachukua back to back UEFA Champions League mara 4 ya kina Zidane, si ndio? Baada ya hapo Madrid ilipoteana tena, si ndio?
Lakini huwezi kufanisha na Manchester.
Yes, Liverpool ilikuwa miongoni mwa club kubwa sana England, ilipotea miaka 30 wanaenda kupata taji lao la. So mimi na ya kwa maana mara 30 walikuwa Liverpool walikuwa mabingwa.
Rekebisho umesema England.
Iliwachukua miaka 30 kuweza kurejea tena kuwa mabingwa wa EPL. So kwenye football hizi timu zote, Barcelona ilikuwa the tiki-taka football style, Iniesta, Sergio Busquets, Xavi, Lionel Messi, Suarez, Neymar, walikuwa utatu mtakatifu hatari kweli kweli, lakini ikafika muda wakashuka. Even Dar es Salaam Yanga Afrika unaweza ukaona kama itatokea sasa wakaondoshwa kwenye hii michuano, inaweza pia ikawa nao ni anguko lao.
Na pengine kuna watu wengine wanasema Silver Striker ni kama waliwaotea Yanga na wanaenda zaidi kwamba watakuja kukutana na aibu kwa sababu wanajipanga vizuri kuhakikisha kwamba wanarekebisha yale makosa na wanapapasua, lakini pia wala na faida wa goli moja. Unafikiri Yanga watakuja kuwadhalilisha Silver Striker? Lakini pia wale jamaa Silver Striker huenda nao wakaja na mbinu ambayo inaweza kawasaidia kukaa chini na Yanga wakakosa nafasi ya kushinda. Tuanzie na ile la kwanza.
Kwa maana surprising is happen sometime, kwa maana unajua ukichukua Yanga on paper na Silver Striker the Bankers, sawa, on paper kwa maana wachezaji waliokuwa nao, Yanga is far ahead with Silver Striker. Kwa nini? Kwa maana ya uwekezaji wa Dar es Salaam Yanga Afrika, lakini pia Yanga wamekuwa timu bora Afrika, wamecheza fainali recently ya kombe la shirikisho ambayo timu kama Silver Bankers hatuwezi hata kuizungumzia kwenye michuano ya CAF. Nadhani this is for the first time wanakuwa mabingwa wa Malawi, lakini pia unaweza kusema kwamba Dar es Salaam Yanga Afrika wakiwa kwa Mkapa, historia yao pia nayo sio ya kusema kwamba unaweza ukaibeza. Vilabu vikubwa vimeweza kuja kupoteza pale. Pia wamecheza na timu kama Mamelodi Sundowns, utakumbuka Yanga ikiwa katika ubora kweli kweli. Sasa watu wengi wanachukua hizo historia na hizo memories na kusema kwamba timu inaweza Silver Bankers kwa maana za Banker wanaweza wakaja wakaaibishwa. It's true kwa maana ya ile quality ya wachezaji wa Dar es Salaam Yanga Afrika. Lakini nikuhakikishia kitu kimoja, kwenye football lolote linaweza likatokea. Lolote linaweza likatokea.
Yanga inaweza katolewa
Wanaweza wakatolewa, lakini pia Yanga wanaweza wakawafunga Silver.
kwa kuwadhalilisha.
Inaweza uje, football ni mchezo wa kutengeneza nafasi. Kama Yanga sikio wataamka, watatengeneza nafasi nyingi, wakazitumia, waweza wakawafunga kwa sababu, lakini nimekwambia wana ukuta mzuri, wanazuia vizuri, wana nidhamu. Na ndio maana sio kitu cha kawaida kucheza na timu kama Yanga. Yanga
In short, wana teamwork.
yeah, sio kitu cha kawaida kucheza timu kama Yanga, sawa, na mkiwa mnashambuliana msiruhusu goli.
Unaweza ukamwita Master Sabini. Bwana akatoa madini yake ya kutosha kabisa kuhakikisha kwamba wale watu ambao wanajiuliza kuelekea katika mchezo itakuwaje, kazungumza kiunaga ubaga. Bwana wana mchezo wanacheza Silver Strike na timu inaitwa Clark.
Leo Jumanne. Yeah.
Wana mchezo, lakini Yanga wametoka huko hawana mchezo wote mpaka atakapoenda kukutana na Silver Strike. Kwa upande wako, faida ya Silver Strike wana mchezo wa ligi na Yanga kutokuwa na mchezo wote kuelekea kwenye ule mchezo, unafikiri Yanga na benefit au wanakosa baadhi ya vitu?
Unajua kwenye football kuna kitu nasema, kadri timu inavyocheza mechi nyingi ndo kadri inavyopata rhythm ya huo msimu, si ndio? Nilitamani kuona Dar es Salaam Yanga Afrika nao wangekuwa na mchezo hapa kati, Lakini sijui kwenye kupanga kwa ligi yetu zinavyopangwa hizo ratiba huwa zinapangwaje, lakini kwa kuwa siku 7 au siku 5 hamna mchezo, hii sio kitu kizuri kwao. Silver Striker ni faida. Kwa nini? Ni faida kwa sababu wanakuwa na ile rhythm, unajua, kwa maana itawasaidia kama ni mazoezi ya kwenda kujiandaa, lakini pia itawaongezea concentration kuelekea mchezo wa Jumamosi. Kwa Yanga inaweza ikawa advantage kwa maana watakuwa wamepumzika, lakini pia unajua sometimes kupumzika napo sana inaweza ikaleta pia athari kwa wachezaji. Unajua ile physical level inaweza kuwa imepungua, lakini pia labda wachezaji wakawa muda mwingi wameutumia kwenye vitu ambavyo sio sawa kimichezo. So vitu vyote hivyo vina athari zake. Kwa hiyo vina faida na athari zake. Lakini kwa Silver Striker kwao itakuwa na advantage sana kuliko Dar es Salaam Young Africa.
Bwana, nikushukuru sana. Mimi naitwa Lugano Israel. Tulikuwa tunapiga story hapa kuhusiana na masuala mazima ya soka la Tanzania.
Wakumbushe tulipo, tuko Smash House Masaki.
Yeah, ametukumbusha Smash
House Masaki. Bonge moja la sehemu ambao kama wewe unahitaji kuja hapa kuanzia saa 9 mpaka saa 8 za usiku.
Alafu nzuri, unaweza ukaja pia na familia yako, kuna sehemu nzuri ya kukaa, tutakuonyesha baadhi ya maeneo na utakuwa ni sehemu ya kuenjoy mtoko.
Yeah, it's a very good place. Yeah, it's a very good place. Yeah, it's a very good place. Unajua Dar es Salaam natakiwa uwe unajua machimbo. Yaani huwezi kusema mimi nakaa Dar es Salaam afu haujui machimbo. Unaweza kuwa labda una mpango wako wa kando. Ah, maeneo si ndo haya bwana.
Bwana, ni Sabini tulikuwa nazungumza hapa, mimi naitwa Lugano Israel.